Mwana spoti, mwana michezo wangu, mpenda soka, mfuatiliaji wa kandanda, mtazamaji, msikilizaji, lakini wewe mwanafamilia wangu wa nguvu kabisa wa Limo Media. Leo kwenye moto za kimichezo nimekuletea hili kuhusiana na mapokezi ya kocha mpya Young Africans, Yanga Sports Club, Yanga timu ya wananchi, Yanga mabingwa wa kihistoria, Yanga yenye kauli mbiu kubwa na nzito kabisa ya daima mbele nyuma mwiko. Nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha jiunga nasi kwa kusubscribe ili uwe unazipata story na taarifa zetu kiurahisi kabisa. Lakini wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi ni kuombe na kukukumbusha kujiunga nasi sasa kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Wanasemaga lisemwalo lipo, kama halipo laja. Toka 255 Tanzania kwenye upande wa soka, timu ya mpira kongwe na mabingwa wa kihistoria Young Africans ilikuwa ikiongelewa sana mengi baada ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Cedric Kaze. Mkataba wa Kaze klabuni hapo ulisitishwa mara moja kwa kile uongozi wa timu hiyo ulichokiita kutoridhishwa na mwenendo wa timu. Hili lilidaiwa ni kutokana na timu hiyo kuwa ilikuwa ikisonga kwa kusuasua, ikiwa inashindwa magoli machache kama moja na muda mwingine kukubali draw au suluhu. Mkataba wa Cedric Kaze ulisitishwa mara moja, huku uongozi wa klabu hiyo ukitangaza rasmi kwamba umemrejesha kocha Juma Mwambusi kuendelea kuinua timu hiyo kama kocha msaidizi mpaka pale klabu itakapopata kocha kamili wa kuiongoza Yanga. Yanga ikiwa bado inashikilia nafasi ya kwanza ya uongozi wa ligi kuu ya Vodacom, taarifa toka ndani ya timu hiyo zimesema zimekwisha pata kocha ambaye atakuwa kocha mkuu wa Yanga na tayari wamekwisha malizana naye kila kitu. Hivyo kilichokuwa kinasubiriwa ni kocha huyo tu kutua nchini kuanza kukinoa kikosi. Yanga kwa mara ya kwanza walipoongelea ujio wa kocha huyo walidai ni mkubwa na mzoefu wa ligi barani Afrika na aliyekwishapitia timu kubwa Afrika, lakini hawakutaka kumweka wazi kuwa ni nani. Ndipo wafukuzi wa mambo walipofukua na kuweka mambo hadharani kuwa ni kocha Nordin Alnabi ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya El Merreikh. Imeelezwa kuwa Nordin Alnabi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya El Merreikh kabla ya kuondoshwa amefanikiwa kuwa mkuu wa klabu ya Yanga Dar es Salaam au mabingwa wa kihistoria wa nchi. Hili linatokana na kwamba mabosi wa Yanga hawaridhishwi na kiwango ambacho timu yao imekuwa ikionyesha hata baada ya Kaze kuondoka pia. Taarifa za ndani zinasema mabosi na kocha wameshakubaliana kila kitu na Nabi anawasili na msaidizi wake Jumanne, na mpaka sasa haijajulikana hatima ya kibarua cha Juma Mwambusi, ataaga tena au atabakia klabuni hapo akiwa na nafasi gani. Taarifa za ndani zilidai huenda akatambulishwa kabla ya mechi dhidi ya Azam ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 4 2021. Endapo kocha huyo atafanikiwa kuanza kazi kwa Yanga, atakuwa ni kocha wa nne msimu wa kuwafundisha mabingwa hao wa kihistoria. Kwa mujibu wa tetesi zilizopo ni kuwa kocha huyo mpya wa Yanga Sports Club atarajiwa kuwasili rasmi nchini hapo siku ya Jumanne akiwa na benchi lake la ufundi. Kocha huyo raia wa Tunisia ni muumini wa mfumo wa 4-1-4-1 na ana uzoefu na soka la Afrika. Habari zaidi zinasema wananchi wana Jangwani au kwa jina kubwa mashabiki wa Yanga waliopo matawi mbalimbali Dar es Salaam wamekwisha sambaziana ujumbe wa kumpokea kocha huyo pale tu watakapojulishwa kuwa ametua rasmi Tanzania. Hivyo wapenzi wengi wa mpira wanasubiri kuona mapokezi ya kocha huyo mpya wa Yanga Sports Club na makubwa atakayoyafanya kwenye klabu hiyo. Mimi ni Princess Qli 17 wa Limo Media. Tuendelee kusikiliza hapa CV na sifa za kocha huyo anayedaiwa kutua Yanga.
Lakini kwa Yanga story ambayo inaenea ya kwamba huenda akamtambulisha kocha mpya.
Nasikia anakuja kesho.
Na kesho kwa taarifa ambazo zipo basi ndo anaingia mjini hapa.
Na
Ataikuta mechi kesho? Oh, sio atachelewa, sio atafika saa ngapi?
Inawezekana
Watampa CD ya mechi, hamna shida.
kocha huyo anatokea wapi?
Tunisia, Nasreddine Nabi.
anatokea Tunisia. Nasreddine Nabi alikuwa kocha wa El Merreikh.
Aliondokaje pale? Ndio yule alishindwa mechi ngapi akatimuliwa au?
Mechi tatu tukatimuliwa. Lakini ile situation
Za makundi
Champions League za makundi zile.
zinaeleweka. Kwa sababu bahati nzuri hapa
Kinachoangaliwa CV wakati mwingine matokeo.
CV yake hapa inaonyesha kwamba
Sven alikuwa na matokeo mabaya sana Zambia kule kwa kufukuzwa kabisa, lakini alikuja Simba akafanya vizuri.
Akafanya makubwa.
Wakati mwingine inawezekana tu una nyakati zipi unaingia unaenda sehemu sio nyakati sahihi.
Hata Darosa pia kapita.
alipita wakati mgumu naye.
Picha wakati mgumu sana.
CV yake pia si mbaya,
Labda anaenda kukuta timu ya aina gani?
Ndio hiyo sasa changamoto.
Ndio hiyo labda changamoto. Na yeye anaanzaje mipango yake?
kwa sababu naangalia rekodi yake hapa ya mataji.
Huyu ambaye anatajwa kama kocha mpya wa Yanga.
Anayekuja sasa Nasreddine Nabi sasa aliwahi kufanya kazi ligi kuu Kongo.
Aha, anasemaje? Ana sifa gani?
So DR Congo, ile Kongo nyingine
Congo Brazzaville.
Brazzaville.
ile. Akiwa na AS Leopard ambapo alibeba ubingwa wa ligi kuu, akabeba Congo Cup ambayo ni kama FA hapa kwetu. Lakini akasafiri akaenda Sudan kidogo, akabeba ligi kuu akiwa na El Hilal. Ligi kuu Kongo pia aliwahi kwenda sasa na DC Motema Pembe.
DCMP.
Ambapo alibeba pia ligi kuu
Lina futi hiyo.
Lina futi hiyo mbele ya Mazembe hiyo. 2005,
Huyu ndio kocha mpya ambaye Yanga wanaweza kumtangaza. Ndio wasifu wake huo.
Lakini pia aliwahi kufanya kazi wakati akiwa AS Leopard iliyobeba ubingwa wa shirikisho la Afrika 2010.
Aliwahi kufanya kazi, alikuwa kocha.
Alikuwa technical director
Ama mkurugenzi wa ufundi.
Maana alikuwa ananyosha.
ambapo wakati huo alikuwa na Omog, sio? Joseph Omog.
Joseph Omog.
Kwa na Omogo, okay.
Lakini pia yeye akiwa kocha sasa aliwahi kuipeleka robo finali msimu wa nyuma yake. Alipeleka robo finali AS Leopard. Yaani alipeleka robo finali, alafu msimu uliopita akiwa director timu ikafika finali akabeba ubingwa.
Mjadala wa Luambano tunarudi pale. Kocha aje nyakati ipi? Nakumbuka ilikuwa kilopita ile Bwana Kiemba. Aje wakati msimu umemalizika au aje wakati ligi inaendelea ili aweze kuiona timu akaanza nayo vizuri kwanza pre-season na kuendelea.
Nafikiri hii nyakati sahihi walau kuona hizi mechi zilizosalia anaweza akatoa ushauri mzuri kwenye kuitengeneza timu ya msimu ujao.
Kwa sababu alishakuwa technical director before
Lakini akija akiingia kwenye kazi moja kwa moja, hofu yangu hatuna uvumilivu, kwa sababu anaweza akakosa ubingwa, matokeo yakawa ndivyo sivyo, kwa sababu akiingia anataka kuimplement vitu vyake ili mpaka kae sawa, pengine washatandikwa mechi 3 4.
Wakamuel Mereka.
Mwisho wa siku huyu naye sio bwana, unaelewa? Sasa kwa hiyo huyu anatakiwa mpe pressure.
Pressure kubwa na nini?
Bwana wewe kaa nje, monitor team, iangalie ilivyo, njoo mazoezini, ona training inavyofanyika, njoo kwenye mechi, kaa jukwaani, afu then baadaye jamani, kwa timu hii na target hizi zilivyo, tuna mashindano tunakwenda kushiriki, naomba wanaostahili kubaki. Mukoko Tonombe, Suma Mnyeto, Sunani nani, wengine watafuteni shughuli za kufanya. Tulete kikosi za tengeneze. Ndio hivyo, lakini wakimpa saizi jukumu, tutakuja kuongea mengine.
Na lakini pia hata kama ataanza, kwa maana anaiangalia timu akaja na hayo mapendekezo, akija kuanza fresh, kwa maana kama akahitaji wachezaji wengine wapya, timu ikaonekana inaanza upya, pia avumiliwe.
Nimejaribu kumwangalia pia hapa.
Sasa mnampa maangalizo bwana, tushasajili timu hapa 3 katika madirisha tofauti.
Umesikia Luambano?
Hebu tunaomba sasa tupeleke nchi ya ahadi.
Umesikia Luambano?
Tupe mapendekezo.
Ukiacha ukocha tu, yani ni mtu ambaye amefanya kama mkurugenzi wa michezo kwa muda mrefu. Aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa soka la vijana wa Al Ahli ya Dubai. Lakini pia aliwahi kuwa kocha wa timu za vijana ya Anderlecht.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.